Naam, mtazamaji wa Trend TV, bwana, tumekutana na ujumbe mwingine wa moja kati ya watu ambao walikuwa wamekwama katika kifusi kule katika ajali ya ghorofa kudondoka pale KARIAKOO jijini Dar es Salaam. Ni kwamba tumekutana na ujumbe wa kijana mwingine ambaye na yeye pia alikuwa anatoa taarifa kwa familia yake. Huyu jamaa bwana alikuwa na chati na ndugu zake kwa sababu kule alikuwa amekwama, lakini alikuwa na uwezo wa kutumia simu yake kuzungumza na baadhi ya watu at least kwa message nje, kwamba wako nje, kama nilivyokuelezea katika video iliyopita jinsi ambavyo yule kijana aliyeweka ujumbe wake kupitia ukurasa wake katika mitandao ya kijamii kuhusiana na hali yake jinsi ilivyo. Alikuwa ameshaanza kupoteza matumaini akiwa yuko chini kule, ambaye huyo alikuwa ni Johnson Evans. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba ni kijana ambaye amewatoa machozi watu wengi sana ambao wamekutana na posti yake huko mitandaoni. Sasa hii hapa ni nyingine ambapo yeye ameposti, huyu ni ndugu, umeona eh? Aha. Kuna ndugu yake bwana anaitwa Maria ameposti ujumbe huu kupitia ukurasa wake wa Twitter akiwa anaelezea jinsi ambavyo alivyokuwa na chati na ndugu yake, na ameelezea jinsi ambavyo roho yake ilivyokuwa inamuuma, hususan kipindi ambapo alivyokuwa anamuona wakati anachati na ndugu yake, alivyoona kwamba anaanza kupoteza matumaini ya kutoka salama au kuishi, ni kitu ambacho kilimuuma sana. Kwa hiyo huyu yeye ameposti kwamba dada Maria mdogo wangu is no more, just imagine, tokea asubuhi yupo kule ground, yani amekwama kule chini underground. Kama unavyoelewa kwamba magorofa mengi sana ya KARIAKOO huwaga yana basement kule chini, unatumbukia kule chini huwaga kuna maduka kule ya nguo, viatu, umeona. Kwa hiyo hili lililodondoka nalo pia lilikuwa lina sehemu ya kupita kule chini kwa ajili ya kuendelea na biashara zingine. Umeona bwana. Kwa sasa wale walikuwepo kule chini ndio wamekwama, imeshindikana kabisa kutoka. Sorry, sio kwamba imeshindikana, ni kwamba jitihada bado zinaendelea na kuna wengine tayari wameshatoka, ila wengine walikuwa wamekwama na ndo hao walikuwa na hiyo nafasi ya kuzungumza. Wengine wamepoteza maisha, wengine wamezimia kutokana na mshtuko, lakini kuna wengine walikuwa na wanachati na ndugu zao nje. Umeona? Kwa hiyo huyu yeye ameposti kwamba dada Maria mdogo wangu is no more, just imagine, tokea asubuhi yupo ground, nilikuwa na chati naye. Umeona, kitu ambacho kinaumiza ni kwamba huyu ndugu yake anasema kwamba alikuwa na chati naye. Ameandika hapa kwamba nilikuwa na chati naye, nampa moyo kuwa watamfikia soon, ila meseji hajibu tena. Umeona? Yani alikuwa na chati naye lakini ghafla akaona kwamba message hajibu tena. Unajua hiyo inakuchanganya sasa kwamba imekuwaje tena hajibu message ghafla, nilikuwa na chati naye fresh. Kwa hiyo huyu ameandika kwamba nilikuwa na chati naye lakini message hajibu tena, mdogo wangu atakuwa amefariki, amekufa kikatili sana. Kwanza kabisa amekosa hewa, hakukuwa na hewa ya kutosha, kulikuwa kuna joto na kiu. Umeona bwana. Kwa hiyo huyu amekuja ameandika hivyo akiwa anaelezea jinsi ambavyo hali jinsi ilivyokuwa wakati anachati na mdogo wake. Umeona kwa hapa, lakini at the end of the day moja kati ya message yake ya mwisho kabisa huyu ndugu yake aliyomtumia ilikuwa inasomeka kwamba bro, bro, hewa hamna tena, sioni dalili ya uhai. Umeona maneno hayo. Yaani huyu yeye alimtumia message mdogo wake, alimtumia message kaka yake akamwambia kwamba bro, hewa hamna tena. Unajua kule chini gorofa lilivodondoka, kwa kule ndani lazima utajua, utakuwa unaelewa kabisa kwamba kutakuwa na vumbi, giza, joto na hewa ilikuwa inaisha. Na ndio maana bahati nzuri baadaye ni kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu alipofika tu pale, kwanza kabisa akaagiza mitungi ya oxygen ili waweze kupenyeza kule mirija ili watu ambao wamekwama huko ndani kabla hawajawafikia wakati wanatoa kifusi basi wapate hewa safi. Umeona, kwa sababu katika vitu kama hivi usije kadhania kwamba mtu labda anapoteza uhai kutokana tu na kupata majeraha. Hapana, wengi huwaga wanapoteza uhai kutokana na hewa wanakosa. Umeona, sehemu kama hizi wakiwa wako trapped mule huwaga wanakosa hewa. Kwa hiyo mheshimiwa alilijua hilo mapema sana na akaamua kutuma mitungi iingie pale haraka sana ili kuokoa uhai wa vijana ambao wapo kule ndani. Kwa hiyo huyu aliandika kwamba huyu alituma hiyo message ya mwisho kabla ya kuacha kumjibu ndugu yake. Aliandika tu kwamba bro, hewa hamna tena, sioni dalili ya uhai, mi mlee binti yangu, nampenda sana. Umeona? Yaani ni ujumbe ambao kiukweli unaumiza. Amemwambia mlee binti yangu, nampenda sana. Yaani hiyo ndio message yake ya mwisho kwamba alikuwa amemtumia ndugu yake huko nje kwamba yeye haoni tena dalili ya uhai, hewa hakuna. Kwa hiyo akamwambia tu amlee binti yake na anampenda sana. Kwa hiyo hapa Hii ni moja kati ya posti ambazo zimeenda viral sana huko mitandaoni. Kuna mtu amesema kwamba bwana, kiukweli hii chati mimi imeniumiza sana. Kuna mtu ameandika hivyo, na hii tumeikuta katika ukurasa wa Tanzania Gospel House, wameposti hiyo, imetoka Twitter. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya chat ambazo zimesambaa huko mitandaoni, na kuna watu wamekuja hapa wamecomment na kwamba bwana, kiukweli hii inaumiza. Kwa mtu amesema kwamba bwana, ewe Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ukawe faraja kwao hawa wote ili waliokutwa na hii ajali, inaumiza mno. Okay, kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana, Mungu atetee kwenye hii hali kwa kweli. Kwa mtu anasema Mungu naomba uwaokoe. Mungu leo ni siku ya kulia. Kwa mtu anasema kwamba kwani okay, haya. Kwa mtu anasema Mungu wangu tusaidie, bila wewe hatuwezi jamani, hii inatuuma. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu anasema da, bwana, this is so painful. Mungu awasimamie na awawekee, awaangazie mwanga wa milele. Okay. Haya, kwa mtu anasema Mungu ninasikia, Mungu naomba usikie kilio chetu, endelea kuwaponya na kuwatia nguvu wote wanaopatikana na wanaopitia katika wakati huu mgumu. It's so sad. Umeona bwana. Kwa hiyo comment zimekuwa ni nyingi sana. Comment ni nyingi na zote hizi zinaonyesha jinsi ambavyo watu walivyoumia na hili tukio, hususan hizi chats ambazo zimeanza kuvujishwa na ndugu ambao walikuwa wanachati na ndugu zao huko. Ni vitu ambavyo kiukweli vimewaumiza watu wengi sana. Kusema ule ukweli, yani ukipita katika page mbalimbali ni vitu ambavyo ukisoma hizi message mara moja tu ukitulia, basi moja kwa moja unaweza ukaanza kuimagine kwamba ingekuwaje kama labda situation kama hii ingekuwa inakuhusu direct. Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaumiza sana, lakini pia ni jambo la kuishukuru serikali kwa sababu leo kiukweli baada tu ya kupata taarifa tuliona askari kwanza kabisa polisi walifika eneo la tukio haraka mno ili kuhakikisha kwanza kuwepo na usalama wa mali za watu. Umeona? Lakini pia baada ya hapo akaja zimamoto, akaja Msalaba Mwekundu, watu wakaanza kufanya jitihada za kutoa vifusi ili kuwaokoa watu ambao wamekwama. Kwa bahati nzuri zaidi ni kwamba serikali ikaamua kuleta jeshi, kwa hiyo pale kazi ikawa ni ya haraka haraka. Kwa hiyo bado jitihada zinaendelea, lakini watu wameishukuru sana serikali kuona kwamba ambulances zilikuwepo pale. Pia vile vile serikali ilikuwa inagawa maji pale free, umeelewa, kwa watu ambao walikuwa wanahangaikia kutoa vifusi pale. Kwa hiyo maji yalikuwa ni bure, watu walikuwa wanakunywa maji, wanafanya msaada wa kuokoa watu. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la kumwomba Mungu aendelee kuwaongoza na kuwatia nguvu katika wakati huu mgumu. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.